Ladies and gentlemen, wapendwa watazamaji wa kituo hichi cha Gen Z Kenya Media, hujambo mahali popote mlipo asubuhi ya leo. Kuna taarifa mbaya ambazo sasa hivi ni siku ya pili zinaendelea kuspeculate na zinaendelea kuleak sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanahabari shupavu sana, yani a prominent journalist and a popular journalist that works with Royal Media Services RMS na mojawapo ya kituo cha Citizen TV, ambaye ni political journalist na vile vile anafanya katika kituo cha redio cha Hot 96 katika breakfast show asubuhi. Sasa hivi ni zaidi ya wiki, katika barua ambayo nimeweza kuitazama hapa, ameweza kupotea kwenye runinga na kwenye redio ya Radio Citizen ama redio ya Hot 96 na Citizen TV kwa zaidi ya wiki mbili sasa hivi, huku taarifa zimekuwa zikispeculate ya kwamba ameweza kuresign na kuwa fired by Royal Media Boss. Je, ni kipi kinaendelea? Katika nukuu la siku ya leo, taarifa zilizochapishwa hapo jana na tuko.co.ke ni kwamba if it is Wednesday, it is about those three letters that follows each other on the keyboard, JKL. But of late, the host of famous show has been absent, raising speculations. Iwapo unafuatilia na kutazama kwenye simu, ni picha ambayo inamuonyesha mtazamaji wangu, si maneno yangu. Mara kwa mara Wakenya wamekuwa wakisema, "Oh, you are giving us fake news," but leo hii nataka nikuonyeshe those are the most breaking trending news highlights ya kwamba Jeff Koinange has been fired, na zaidi ya yote ni picha yake nimeweza kukuonyesha. Je, ni kipi haswa kinaendelea? Nataka nikufahamishe, nikuarifu, nikwambie, je, ni makosa yapi ambayo yaliweza kutokea katika runinga ya Citizen na ni kwa nini Jeff Koinange ameweza kuiacha kazi yake moja kwa moja. Je, amekuwa fired ama ameresign? Kumbuka Jeff Koinange ni mtu ambaye ameweza kufanya kazi na vituo vingi vya runinga, ameweza kufanya na BBC, CNN pamoja na kituo shupavu sana hapa katika kampuni ya Royal Media. Hujambo na karibu, nikufahamishe, nikusomee barua ambayo Jeff Koinange ameweza kuichapisha na kuiandika kuhusiana na resignation and what happened before and after resigning and what is his next step after missing from Citizen TV pamoja na Hot 96 Radio. Na kuomba uchukue sekunde zako mbili ukaweze kulike video hii na utakuwa umenisaidia kwa sana, na ja pili ukaweza kuniambia unanifuatilia na kutazama video hii kutoka upande upi wa taifa hili la Kenya. Je, upo katika maeneo ya Kilifi, maeneo ya Nyanza, maeneo ya Central, mahali popote ulipo ukaweza kunifahamisha, ndiposa naelewa upo wapi katika taifa hili la 254. Na iwapo upo katika maeneo ya East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, uniambie unanifuatilia kutoka taifa lipi. Na wale ambao mko katika mataifa mbalimbali nchini diaspora, USA, Marekani na mataifa mengine, hebu niambie unanifuatilia kutoka maeneo yapi. Cha tatu ambacho pia ni cha mwisho kabisa, mtazamaji wangu, na kuomba ukaweza kusubscribe kwenye channel hii na kuweka notification bell, and that is the only support that you can grant this platform. Na siku zote tunapokuletea taarifa kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Mwendelezo wa siku ya leo moja kwa moja ni kupeleke katika the trending breaking news is that Jeff Koinange has resigned, and the reason as to why he has resigned nataka nikufafanulie, lakini kabla ya hapo, kwenye nukuu na chapisha ambalo liliweza kutolewa na tuko.co.ke ambao ni mtandao wa kijamii katika taifa hili la Kenya limesema hivi: Jeff Koinange's absence baffles fans as the show still bear his name. Contract haijaisha. Jeff Koinange live continue airing without Jeff Koinange. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho kinafanyika katika runinga ya Citizen TV ambapo hadi sasa hivi kinaendelea kufanywa na mtu tofauti with other presenters like Ayub Abdikadir. Fans have been wondering about the TV presenter's absence, that is Jeff Koinange, with some speculating that he may have left Citizen TV.
Interestingly enough, despite Jeff Koinange's absence, the show still carries his name, leading to social media debates. The Jeff Koinange Live JKIA has not been appearing on Citizen TV for his Wednesday and Sunday's news bulletin. Therefore, fans are wondering the reason behind his absence, with some even speculating he had quit the station. Nikiendelea kwenye nukuu hilo, mtazamaji wangu, ni mambo magumu sana ambayo kidogo tunahitaji kuyafuatilia kwa ukaribu sana. Nikiendelea kidogo, what is funny is that the show still bears his name licha ya kuonekana kutokuwa katika runinga hiyo ya Citizen TV, bado katika zile labels zinaonyesha jina lake, and he has been running with different TV presenters like Ayub hosting in his absentia. Wahome Thuku wondering why the show is still bears Jeff Koinange's name in the post on Facebook. Hebu niseme hivi, netizens reacts to Jeff Koinange's absence, ambapo mafans wengi wameonekana kuuliza maswali kuhusiana na kutoonekana kwa Jeff Koinange, ambapo many fans who reacted to the post also wondered why the journalist went. Kuna nukuu ambalo liliweza kutolewa na James Clavers, alisema hivi, "Wakili is the type to ask, why is Kenyatta's International Airport called Kenyatta yet he died?" Adi Cop Harrison vile vile akasema JKL ama those letters that follows each other on the keyboard. Kuna mwingine vile vile alisema hivi, anaitwa Daniel Murende, "I have been wondering why people still insist on referring to a certain roundabout in Eastern Bypass as Taji Mall Rounder. But don't worry, those who are doing it will face the tough questions on the judgment day." Ruto Andrew vile vile alisema hivi, "Citizen registered it as a brand name." Kabogo Waweru vile vile akasema hivi, "Perhaps he is still under their payroll. Once he exits, that shall rename it." Ni maoni mbalimbali ambayo yaliweza kutolewa katika mitandao ya kijamii. On the other side, Lezire Baraka said they still believe the name increases viewership. Hari historian Alex akasema hivi, "This question should not have been asked if the whole bench was discussing some animal going by the name of the United Opposition." Blessed Steve vilevile akasema hivi, "The management is still burning the midnight oil to come up with the replace name, but all in all vain. That is what creating a brand means. Yani, someone is off air for months but the brand is still visible." Ni maoni mengi ambayo yameweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na the firing of and the missing of Jeff Koinange katika runinga ya Citizen TV, but ni mambo ambayo tutakuwa tunayafuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba tunakufahamisha na kukuletea mambo kama haya kwa utendeti. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na Jeff Koinange missing on Citizen TV, JKIA Live na mambo mengine mengi? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and let's meet in our next video.